Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Wa wilaya hii ya Temeke, tunawashukuru sana kwa mapokezi ambayo mmetufanyia, lakini mmekuwa wepesi sana. Habari hii imekuja hafla sana, ilikuwa haikuandaliwa na haikuwa ya muda mrefu, imekuja muda mfupi, lakini tukamwasiliana na katibu wetu wa UVCCM wa mkoa ndugu Lubani, akatupa taarifa kwamba tumepata eneo zuri likiwa karibu na uwanja wa Taifa penyewe, lakini pia ni eneo letu salama ambao ni ofisi zetu sisi za Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli tunawashukuru sana, na mara tu baada ya kuambia viongozi wetu wa serikali akiwemo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, amefurahi sana. Amefurahi sana na kwa kweli amesema kwamba vijana mashirikani yetu haya na ndio wataimarisha vizuri muungano, kwa sababu wao viongozi kwa umri wao na majukumu waliokuwa nayo, unafika muda wanapumzika, lakini vijana ndio wanaendelea kuishi zaidi. Kwa hiyo tukiwa tumeshikamana kama hivi na tunasaidiana kwenye mambo kama hayo ya msingi ya kitaifa, pia inaleta ile mapenzi, lakini umoja na mshikamano unazidi kuimarika, na kupitia hiyo ndio muungano wetu utaimarika zaidi. Kwa kweli tumepata nafasi hizi, nafasi 200 kutoka kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi mahususi kwa ajili ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kuja kushiriki katika sherehe za miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na kwa kweli sherehe hizi kila inapofika miaka 10 kwa mujibu wa utaratibu wa nchi yetu zinafanyika kubwa za kishindo ili kuweka ile remuneration nzuri. Maanake ipo miaka tunakumbuka haikufanyika kabisa sherehe. Yaani tunaambiwa sherehe mara hizi kitaifa zitakuwa zipo, lakini kila mkoa ataadhimisha ndugu yake. Lakini inapofika miaka 10 ya kila aina, mara nyingi tunafanya sherehe kubwa sana. Na hii miaka 60 maana yake muungano wetu umefikia umri wa binadamu kustaafu kazi. Maana yake kama mtu amezaliwa ameishi kwa mujibu wa umri ambao tunaishi sasa hivi, ukifika miaka 60 hata ofisini unaambiwa sasa hivi tunakushukuru sana, umetutumikia vizuri, unaenda kupumzika. Maana yake umri wetu wa muungano wetu sasa umekuwa mtu mzima. Hata maamuzi yote yanayokuja kupitia sasa hivi ni busara tupu, hakuna kuwa na maamuzi ya kijana. Unajua muungano wa miaka 10, 15 kulikuwa bado watu wengine kama hawaamini hivi, kama kuna watu wengine wanalalamika sana. Ukiona sasa hivi muungano wetu hata malalamiko imepungua sana. Hata ukiangalia wale wapinzani walikuwa wanalalamikia, sasa hivi ujuzi wamefanya makongamano mengi, lakini hakuna malalamiko yale kama zamani. Ilikuwa makongamano, ukienda pale kuna mahoteli makubwa makubwa, kwa tunashuhudia wakati sisi tuko chuo kikuu walikuwa kwa kweli wako aggressive sana, lakini sasa hivi kila mtu akisema, akichangia, anachangia katika mfumo huu. Kwa kweli muungano huu sasa hivi umefikia umri miaka mingi sana, miaka 60 ni miaka mingi. Kwa hiyo viongozi wetu hao tunawashukuru sana kwa kuendelea kuimarisha, lakini pia kuendelea kulinda na kusimamia ukiendelea kudumu. Kwa na sisi kama vijana wajibu wetu kuendelea kudumisha, na ndio maana tumewaleta vijana hawa na wao katika akili zao iwemo kumbukumbu kwamba sisi muda miaka fulani ya muungano, hata mimi mnaponiona hapa miaka 50 ya muungano kilitengenezwa mpaka kitabu kile, ukigogo unakuta kitabu cha matukio kwa picha. Mimi nilikuwa rais wa chuo kikuu, lakini pia nilikuwa makamu mwenyekiti wa shirikisho la vyuo vikuu Tanzania TAHLISO, baadaye nikawa mwenyekiti wa TAHLISO. Tulifanya function na Mama Samia huyu akiwa waziri, wametengeneza ile picha yetu imeingia katika kile kitabu. Kila baada ya muda nikikiangalia kile kitabu nafarijika sana. Umri mdogo nikiongoza wenzangu, tumepata fursa na viongozi wetu, tumeenda tumeshiriki vizuri, yani kwa maana ile inakuja hata miaka 200 mbele. Kuna mwaka fulani walikuwa wanafunzi wa vyuo vikuu, watu fulani wamefanya jambo fulani. Kwa hiyo jambo hili linatupa hisia, lakini linatupa kumbukumbu wa miaka mingi ijayo. Kwa hiyo pia tunawashukuru sana viongozi wetu wa jumuiya, akiwa mwenyekiti wa CCM Mwenyekiti wa UVCCM ndugu yetu Mohamed Ali Kawaida, na ameniahidi kwamba atakuja kuwaona vijana wangu. Kuna mimi nitangulie kwanza tuwaone mazingira yao, alafu mimi nimpe taarifa atakuja. Lakini pia na katibu mkuu wetu wa umoja wa vijana ndugu Jokate Amani Mjema, naye pia wakati tunakuja huku tumewasiliana naye na toka mwanzo kwa nafuatilia toka tumepata hii fursa vijana 200, lakini toka tumeondoka Zanzibar mpaka tumefika hapa mpaka sasa hivi ananiuliza vipi, wamefanya nini na nini, kuna changamoto gani? Tukamwambia ndugu zetu wamepokea vizuri, mazingira wamepata mazuri, wamepata kula, na sasa hivi kidogo wanafanya administration za kupumzika pumzika ili sasa waendelee na taratibu. Kwa kweli viongozi wetu wa jumuiya nao pia wanashukuru sana na wanaamini kwamba vijana hao wataishi vizuri na wataondoka wakiwa salama. Mimi ningependa kusema hayo, kwa kweli tunawashukuru sana na asanteni sana.